إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mwenzangu, tunaendelea katika kitabu chetu ambacho tunaita AL'ARABIYYATU BAYNA YADAYKA, na tuko katika darsa ya mwanzo ambayo tulianza na darsa ya mwanzo na tunaendelea na darsa ya mwanzo, alwahdatul ula, sehemu ya mwanzo, lakini katika kipengele kinaitwa almufradatu, al-ard, almufradatu, kwa maana hii ni misamiati, na tuna ubainisho au kubainisha baadhi ya hii misamiati au matamko katika hii salamu. Tuna mfano, tumeanza na tulikuwa na watu wawili ambao walikuwa wakisalimiana katika sehemu ya mwanzo ya darsa hii ya mwanzo, na leo tunaendelea hapa. Anasema kaifa haluka, kaifa haluka, yani amejaribu kuzipambanua yeye, kupambanua misemo aliyoitumia pale juu. Kaifa haluka, vipi hali yako. Kwa mwanamke atasema kaifa haluki, kaifa haluki, vipi hali yako. Na kwa mwanaume atasema kwa mwanamke akisema anti, kwa mwanaume atasema anta, kwa maana ya wewe. Anti kwa mwanamke, anti wewe, anta wewe. Lakini tunaona anti ni kwa mwanamke, anta ni kwa mwanaume. Kwa hiyo akiunga kaifa haluka, vipi hali yako, kwa maana ya anta wewe, na kaifa haluki, vipi hali yako, anta kwa mwanamke inakuwa anti wewe. Masmuka, mwanaume atasema masmuka, nani jina lako. Kwa mwanamke atasema masmuki, nani jina lako. Kwa maana huu ni upambanuzi wa ile hii darsa ambayo tumeenda nayo katika darsa ya mwanzo, sehemu ile ya mwanzo, na ameendelea kufafanua ile misemo. Hapa kuna tadribu awal, kwa maana ni majaribio ya mwanzo. Sil baina liibarati, unganisha baina ya ibara, baina alibarati wa surati, baina ya ibara na sura almunasiba, yenye kunasibiana. Kwa hiyo angalia katika hizi ibara, yani haya maneno yaliyotamkwa uangalie, uunganishe. Mfano hapa amekuwekea, tuanzie hapa katika hii picha ya mwanzo hapa, ngoja nipandishe ili uione ya mwanzo hapa. Ameweka masmuka. Sasa uonyeshe kwamba hii masmuka ni ya wapi? Ni ya huku kulia kwenye picha ya juu, kwa maana hii, au hii masmuka inamuhusu huyu ambaye yuko picha ya kushoto. Alafu angalie tena na picha ya chini yake kuna masmuki, uangalie inamuhusu ya chini wa kulia au ya kushoto. Kwa hiyo utaangalia ipi inaihusu masmuka, hii ya juu au hii ya chini. Na huku katika anta na anti, wewe wewe, hii anta inamuhusu hii picha ya juu au inaihusu hii picha ya chini? Anti. Anta utaiangalia inahusu wapi, alafu utajipa mazoezi. Kaifa haluka na kaifa haluki. Angalia, je, hii nasema sil, unganisha kati ya kaifa haluki inamuhusu hii picha ya chini au kaifa haluki inahusu, kaifa haluka ndio inayohusu ya chini, au hii ya juu inahusu na kaifa haluki au kaifa haluka.
Hayo ni katika mitihani au ambayo unatakiwa ufanye, na unaweza ukafanya mwenyewe hapo nyumbani au hapo ulipo, ukachukua kalamu na karatasi ukaandika. Hapa kuna assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kichwa cha habari anasema tadrib ajib, jibu maswali haya. Mtu akikuuliza assalamu alaikum utajibu nini? Utaandika hapa katika jibu lake namba 1 hapa assalamu alaikum, kwamba ungemjibu nini. Namba 2, kaifa haluka, wewe unatakiwa umjibuje? Utaandika hapo. Assalamu alaikum, wewe unatakiwa umjibu vipi? Utaandika hapo. Kaifa haluki, utaangalia mfano wewe ni mwanamke ndio umeulizwa kaifa haluki, ungejibu vipi? Yaani hata kama ni mwanaume, lakini katika maswali sasa imekuja kama ingekuwa ni mwanamke, na kama ni mwanamke basi imekuja mahala pake, ungejibu nini? Na upande wa kulia wa kushoto kuna masmuka, huku kulikuwa na salamu, huku kuna masmuka, alafu ujeze jina lako ismi unajaza pale mbele masmuki ismi fulani. Naam, haya yalikuwa ni majaribio, ni mitihani, lakini leo tuna darsa nyingine ambayo sasa tunaenda nayo inaitwa alwahdatu ula, alwahdatu ula tahiyatu wa taarafu, ambayo tunaendea ile ile tahiyatu wa taarafu, salamu na kutambuana au utambulisho. Alhiwaru thani, haya ni mazungumzo ya pili. Alhamza au alif, alhiwaru thani alif, mazungumzo ya pili. Tunaye Muhammad na tunaye Sharif. Tunaye Muhammad na tunaye Sharif. Tunamuona Muhammad hapo na Sharif wamesimama. Undhur wastami waaid, tizama na usikilize na ufuatishe. Anauliza Muhammad, anamuuliza Sharif, anamuuliza, anamwambia kwanza, anamtolea salamu, anamwambia assalamu alaikum, salamu ziwe juu yenu. Sharifu anajibu anasema wa alaikumus salam, nanyi pia ziwe juu yenu salam. Muhammad anauliza min aina anta? Hii ndio taarifu sasa. Unatokea wapi wewe? Min aina anta, unatokea wapi wewe? Sharifu anamwambia ana min Pakistani, ana min Pakistani, mimi ninatokea Pakistani. Mfano ningeulizwa min aina anta, ningesema ana min Dar es Salaam, ninatokea Dar es Salaam, au ana min Zanzibar, au mimi ninatokea Zanzibar, au ana min Kilimanjaro, mimi ninatokea Kilimanjaro. Kwa maana utajibu kulingana na eneo. Sasa yeye anasema ana min Pakistan, mimi natokea Pakistan. Lakini pia unasema pengine uko unatoka nchi nyingine, utasema ana min Tanzania, mimi natokea Tanzania. Yeye alisema Pakistani kwa maana ndio nchi yake. Kwa hii ana min Pakistan, min aina anta, unatokea wapi? Unaweza ikawa unatokea wapi mkoa, unatokea wapi kijiji, unatokea wapi nchi. Kwa hiyo utajibu kulingana na swali lilivyokusudia. Muhammad anamwambia hal anta Pakistaniyi, hal anta Pakistaniyi, je wewe ni Mpakistani? Hal anta Pakistaniyi, je wewe ni Mpakistani? Hal anta Tanzaniyi, je wewe ni Mtanzania? Kwa hiyo hapa anasema hal anta Pakistaniyi, je wewe ni Mpakistani? Jibu anasema Sharifu asema naam, ana Pakistaniyi, ndiyo mimi ni Mpakistani. Naam, ndiyo, ana Pakistaniyi, mimi ni Mpakistani. Wama jinsiyatuka anta, wama jinsiyatuka anta, Na nini asili yako wewe? Nini asili yako wewe? Jinsiyatuka, nini asili yako? Ni raia wa wapi wewe? Anaambia ana turukiyun, ana turukiyun, mimi ni Mturuki. Ana turukiyun, mimi ni Mturuki. Unafahamu? Ana min Turkiya, mimi ninatoka Uturuki. Kuna maneno mawili, ana turukiyun, mimi ni Mturuki, alafu kuna ana min Turukiya, mimi ninatokea Uturuki. Kwa hiyo kuna maneno mawili, kuna ana turkiyun, mimi ni Mturuki, kama useme ana Tanzaniyun, mimi ni Mtanzania. Alafu ana min Turkiya, mimi ninatokea Uturuki. Na kama Mtanzania atasema ana min Tanzania, mimi ninatokea Tanzania. Naam. Muhammad anauliza ana Sharifu anaambia ahlan wa sahlan, karibu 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 karibu, ahlan wa sahlan. Na bado tukiendelea katika alhiwaru thani, tulikuwa alhiwaru thani alif. Hebu tuirudie kwanza alhiwaru, mazungumzo ya pili alif au alhiwaru thani hamza. Tunasema Muhammad anasema assalamu alaikum, salamu iwe juu yenu. Muhammad Sharifu anasema wa alaikumus salam, nanyi pia iwe juu yenu salamu. Min aina anta, unatokea wapi wewe? Ana min Pakistani, mimi ninatokea Pakistani. Hal anta Pakistani, je wewe ni Mpakistani? Naam, ana Pakistani. Mimi ndiyo, mimi ni Mpakistani. Ma jinsiyatuka anta, wa ma jinsiyatuka anta, na wewe ni unatokea wapi? Na wewe unatokea wapi? Kwa maana wewe ni mtu kutoka nchi gani? Naye anasema ana turkiyun, mimi ni Mturuki. Ana turkiyun, mimi ni Mturuki. Ana min Turkiya, mimi ninatokea Uturuki. Ana turkiyun, mimi ni Mturuki. Ana min Turkiya, mimi ninatoka Uturuki. Kisha anamaliza kusema ahlan wa sahlan, karibu karibu. Naam, leo tuunganishe na alhiwaru thani, mazungumzo ya pili. Mazungumzo ya pili ni ya Mariam. Mazungumzo ya pili ba ili kwa alhiwaru thani hamza au alif, na hapa tuna alhiwaru thani ba, ni mazungumzo ya pili ba, ambapo hapa tunakuta kuna Mariam na Zainab. Mariam na Zainab ambao wameonyeshwa hapa, Mariam na Zainab. Ndhur wastami' wa a'id, tizama na usikilize na ufuatishe. Anasema Mariam, anasema assalamu alaikum, salamu ya juu yenu. Zainab na bwana jibu wa alaikumus salam, nanyi pia salamu ziwe juu yenu. Mariam anauliza min aina anti. Kumbuka kule min aina anti, unatokea wapi wewe? Zainabu anasema ana min Misri, ana min Misra, mimi ninatokea Misri. Ana min Misra, mimi ninatokea Misri. Hal anti Misriya, hal anti Misriyatu, je wewe ni Misri? Naam, ana Misriyatu, mimi ni ndiyo, mimi ni Misri. Zainabu anasema naam, ndiyo, ana min Misriya, mimi ni Misri. Wama jinsiyatuki anti, wama jinsiyatuki anti, na wewe ni wapi unatokea?
Ma jinsiyatuki anti, na wewe ni mtu wa wapi? Unatokea wapi? Anti, wewe. Anasema Mariam, ana Suriya, ana Suriya, mimi ni Msiria. Ana Suriya, mimi ni Msiria. Ana min Suriya, ana min Suriya, mimi ninatokea Syria. Ana Suriyatun, mimi ni Msiria. Ana min Suriya, mimi ninatokea Syria. Zainab anaambia ahlan wa sahlan. Neno la mwisho yanafanana, karibu, karibu sana. Kwa tutaona katika haya tukiangalia katika almufradatu, katika hii misamiati iliyotumika, majinsiyatuka, tuangalia hapo majinsiyatuka, unatokea wapi au ni raia wa wapi? Majinsiyatuka, wewe ni raia wa wapi? Na mwanamke anaulizwa majinsiyatuki, majinsiyatuki. Na hapa tutaona pia ana, mwanaume atasema ana na mwanamke atasema ana. Na tukija katika majibu ya wao ya chini, kuna alipoulizwa majinsiyatuka akasema Pakistan, Pakistan. Hapa kuna Pakistani kwa maana ni Pakistani, na kuna mtu anaitwa Pakistani. Hapa picha ya chini ya mtu anasema Pakistani, Mpakistani. Kuna Pakistani nchi, kuna Pakistani yule Mpakistani. Na hapa Turkia ni nchi, Turkia ni nchi, na Turukiyi, Turukiyi Mturuki, Turkiyi Mturuki. Kuna Misrun, Misrun ni Misri, na Misriyatu, Misriyatu Misri, Misriyatu Misri. Alafu kuna Suria, Suria Syria. Alafu Suriyati, Suriyatu maana yake Msiria, Suriyatu Msiria, mtu ambaye anatokea Syria. Narejea hapa kuna Pakistan, Pakistani, Pakistaniyun Mpakistani. Afu Turkia, Uturuki, Turkiyun Mturuki. Alafu Misrun Misri, alafu Misriyatu Misri, alafu Suria Syria, alafu Suriyatu Msiria, yani mtu ambaye asili yake ni Syria. Katika tadrib amekuwekea hapo ili uje uzijaze, kila mtu ataangalia kwa nafasi yake. Ambia sillu baina kalimati wa sura, unganisha baina ya maneno na picha almunasiba, yenye kunasibiana. Utaona kuna picha kulia juu na chini, na kuna kuna ramani hizo zinaonyesha Pakistani na Suri, alafu utaziangalia na utazionyesha ipi inaungana na ipi. Misrun, Turki na Misriya, Misriyu na Turki, utaziunganisha. Haya ni mazoezi ambayo unatakiwa uyafanye wewe. Haya ni sehemu ya mazungumzo, na tulikuwa katika mazungumzo ya pili, na Allah akipenda tutaingia katika mazungumzo ya tatu katika darasa yetu ya tatu pia. Tulikuwa darasa ya pili na katika sehemu ya darasa ya pili tumeona ni wahdatul ula, lakini darasa ni ya pili, naona ndio ilivyowekwa. Kwa hiyo darsu thani ilikuwa darsu thani hii, na tumeenda nayo tumeimaliza hapo, na tumekweja katika zile tadrib. Kwa hiyo tutaingia darsu thalithu, na katika hiwaru thalithu. Kwa hiyo inshallah Allah tuwafikishe. Ni ndugu yenu Dr. Abu Awadh Ali Awadhi Mshana kutoka katika kituo chetu cha Abu Awadh Islamic Culture and Propagation AICP, tukiwa tunashughulika na masuala haya ya kueneza, kuitangaza dini yetu, lakini masuala ya kitabibu katika tiba za kisheria na za kisunna katika maradhi mbalimbali ya kibiolojia na pia athari mbalimbali kama za kishetani, athari za sihiri. Tunashughulika nayo kwa taratibu nzuri kadiri Allah alivyotuwezesha. Ni pale hapa Zanzibar, Unguja, njia ya kuelekea Bububu, na pia kunaitwa Mtoni, mwisho wa daraja. Unaweza kuuliza kwa Abu Awadhi hapo. Lakini pia Dar es Salaam tuna sehemu zetu ambazo pia tunahudumia, tukiwepo pale Ilala, mtaa Pangani na Utete. Tunakushauri pia baada ya kusikiliza darasa zetu hizi, tunakushauri pia kusubscribe ili kutupa nguvu, pia kutoa maoni yako, ushauri kupitia katika YouTube channel yetu. Lakini pia ikiwa utaweza kujiunga katika grupu yetu ya WhatsApp ya kujifunza lugha ya Kiarabu, na pia kuna grupu nyingine, grupu ya tiba ambayo inaitwa Dr. Abu Awadh Healthcare and Members, pia unaweza ukajiunga. Namba zetu ambazo unaweza kutumia kuomba au kutoa ushauri ni 0784 32 35 12 kwa watu walioko Tanzania, 0784 32 35 12 au 0774 32 35 12, 0774 32 35 12. Lakini kwa wale ambao wako nje ya Tanzania wanaweza kuanza na plus 255, yani jumlisha, yani alama ya kujumlisha alafu 255, alama ya kujumlisha 255. Unaweza kutumia hiyo na kuweza kuwasiliana. Pia unaweza kutumia njia ya WhatsApp, ndio njia rahisi zaidi kuweza kutufikia, na kama utataka kuungwa tutakuunga insha Allah katika grupu zetu. Ni ndugu yako kipenzi dhaifu, ndugu yako dhaifu Dr. Abu Awadhi Ali Awadhi Muhammad Mshana. Na kuomba pia dua zako kwa wingi sana katika kuomba husnul khatima. Allahumma ij'alna husnul khatima waghfir lana wa liwalidina birahmatika ya arhamar rahimin.